Sikia dharau, macho ya kiburi, hivyo Bwana havitaki. Lazima upate ukombozi wa mwili wako. Ndiye asema ulimi wa uongo, ulimi wa uongo. Wewe muda wote kusema uongo, usiposema uongo tu furahie. Unauliza uko sehemu gani, baada ya kusema uko Buza unasema uko Kariakoo. Ulimi wa uongo, Mungu akuponye. Biblia anasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mtenda dhambi ya uzinzi, mimba imeingia. Unasema inajulikana inakuwaje? Unaamua kufanya abortion. Unaua kiumbe ambacho hakina hatia bila kujua. Una hatia, unaua. Damu inasema watoto wao wanakusubiria kila siku, wanakuwa wanalia, wanasema Bwana, Bwana, mbona wakati hujafika na sisi tutoe haki yetu. Watoto wamekaa pale, wamekaa wanasubiria siku ya hukumu, siku ya hukumu, kwamba kwa nini uliamua kutuua mama? Kwa nini? Kwa nini? Mwingine anasema moyo wazao mawazo mabaya, moyo wazao mawazo mabaya. Unamwona mtu anasema huyu naye iwe ni kazini mfano, kafanikiwa step moja, kafanikiwa step nyingine, unasema huyu naye kaja juzi, ngoja tu, ngoja nifanye hivyo. Moyo wako unaanza kuwa na usuda. Ukimwangalia mtu unasema hapana, sitaki akawa hivi, asifanikiwe. Yaani moyo wako wewe unawaza tu ufanikiwe wewe kama wewe. Mwenzio akifanikiwa, maneno yanaanza mengi, moyo unaanza kuanza mbaya, mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Moyo. Biblia inasema kwamba, anasema yani kwenye moyo ndio chemichemi za uzima, ndio unapanga huko wema na mabaya ndani ya moyo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ya 6 anasema watu hao wananikiri midomoni mwao, lakini mioyo yao iko mbali sana mimi. Wanafuata maagizo ya wanadamu, lakini mimi sijawatuma. Haleluya. Kitu kingine anasema ni miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu. Wakati wa kusema mfano, kuna wakati leo ni ibada, leo ni Jumapili au ni Jumatano au ni Ijumaa au kuna mkutano sehemu fulani, hutaki kwenda kule kusikiza injili ya Yesu Kristo. Mungu atasema mwingine hapana. Ili kusikia mikutano ajabu ajabu, kutana sehemu mbalimbali, iwe kwenye madisco, iwe kwenye manini, lazi kutoka mahali hapo kukodisha boda boda au ni majaji kutoka hapa mpaka kwenda Masaki au Kariakoo, ukalifuate disco vumbi, ukafuate disco vumbi, ukaruke majoka. Ni kweli ulimwengu wa roho ni majoka kweli kweli, yanakata mauno, majoka yanazunguka hivi tu. Unaona kuuza mtu, anaangalia huyu jasho inamtoka, anachukua paka t-shirt yake au nguo, anafunga kiunoni kwake pale, anakata mauno, anakata mauno kama vile feni. Najiuliza huyu nini? Anasema aruka majoka, aruka majoka, ni majoka kweli kweli, ulimwengu wa roho. Nyoka majoka kweli kweli. Pale kama naga hawezi kujua ulimwengu wa roho kuonesha mambo ajabu yanafanyika Mungu joka. Kuna ile miaka nyuma nilikuwa nasikia ile anasema si timu wa vumbi, timu wa vumbi, watimua vumbi ile. Si alikuwa anambaka nani timu wa vumbi, wanavumbi kweli kweli. Watu wamevuka timu wa vumbi wamefunga kiunoni mle, ni sijui ni singeli si ni zinapigwa kweli kweli na vumbi, mijasho inatoka pale, wafanya sio wao. Spidi ya joka zimekaa pale ndani yake, zinaruka majoka kweli kweli. Yule mtu asema hivyo anaruka majoka, alikuwa anajua, alikuwa rohoni. Ni kweli, sio mchezo. Alafu maana yake nyuma yake, pembeni yake kamvaa pepo, anakata.